Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa siku hii njema umetupa sisi tushuhudie maisha Andrew na Vigilance na watoto wao na ukoo na marafiki, ili tujifunze siri ya kudumu ndani ya ndoa na kupata furaha ya kuishi. Unene nasi Mungu, maana ni kipindi kigumu cha ndoa nyingi ambazo zimepoteza ladha. Kwa hivyo Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali kwako Mungu uliye mwamba na wokovu wetu, kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Tafadhali kaeni. Bwana asifiwe. Tuna furaha tumekuja hapa tukae na nyinyi kwa sababu ya urafiki na Tuva. Tuva ameishi Voi, akakaa na sisi akatupenda sana, basi hatungejizuia kuja hapa leo. Mimi pamoja na mke wangu tumekuja, yuko pale. Mama simama tunyosha mkono. Huyo ni mke wangu anaitwa Miriam. Asante sana. Nataka tutumie kipindi kifupi, maana hawa Andrew na Vigilance wanataka kwenda honeymoon. Sasa hawataki kusikia maneno mengi sana, maana wameweka mawazo yao kwa kila mmoja kwa mwenzake. Hivi saa hii ukijaribu kuzungumza na Andrew, mawazo yake zaidi yako kwa Vigilance. Ukijaribu kuzungumza na Vigilance, mawazo yake yako sana kwa Andrew. Asante, mmefanya kazi kubwa sana. Tungekuwa na kipindi tungewafanyia interview, tuwaulize ni kitu gani kimewaunganisha hii miaka yote, na je, mmekuwa mkipigana wakati mwingine na kusameana? Maana miaka 50 ni miaka nyingi sana. Sasa wapenzi, pokeeni salamu nyingi kutoka Taita Taveta. Tuliwasiliana wiki mbili zilizopita na Baba Askofu Alphonse, na leo asubuhi tukazungumza. Kwa hivyo tunashukuru kwa kutukaribisha hapa, na asante sana Archdeacon kwa kutukaribisha tukae katika ibada hii na nyinyi wa Kristo. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Kutoka leo nyinyi rafiki zetu. Asante. Sasa hawa wapendwa, miaka 50 iliyopita 1974, kabla hiyo huo mwaka hawakujuana, lakini walipojuana wakafanya agano. Ndio mstari wa 14 sura ya pili ya Malaki tunaambiwa kwamba mke wako wa agano. This is your covenant wife. He is a wife because of a covenant. Na maagano yako mengi duniani muhimu sana, na kila wakati tunafanya maagano tunapoingia mikataba tofauti tofauti. Agano au covenant is a binding agreement. Ni makubaliano yanayounganisha watu pande mbili au zaidi. Yani covenant bind together two or more parties. Na katika agano kuna mambo muhimu ya kukumbuka. Katika agano kuna ahadi, yani promises. Na naona Andrew uliweka ahadi, ukasema nitampenda, nitamtunza, Nitakufariji, nitakulinda, nitaachana na wengine wote na kukaa na wewe na kuheshimu wewe Vigilance, maadamu tunaishi pamoja. Na wewe Vigilance ukasema hivyo hivyo kwamba ndio nitakupenda, nitakutii, nitakufariji, nitakulinda na nitaachana na wengine wote, ni kuheshimu wewe Andrew maadamu wote tunaishi. Mkafanya hiyo ahadi. Lakini katika agano pia tuko na kitu inaitwa sacrifice, yani kujitoa. Andrew uko wapi? Andrew yuko? Vigilance yuko? Mbona nyinyi ndio mnasema yuko? Ni yeye. Sasa hao watu wamekaa pamoja kwa sababu wamejitoa. Kukaa na mtu miaka 50 lazima ujitoe sana. Hata kukaa na mtu mwaka mmoja lazima ujitoe sana. Kuna mambo mengine anafanya huyapendi kwa sababu hamtaki kusema sana. Lakini kuna mambo ukiambiwa. Siku moja bwana mmoja alimshika mke wake mkono akamwambia, miaka 10 iliyopita nilikuona kama malaika, lakini nimegundua una shetani mwingi sana katika maisha yako. Sasa mama akashangaa, naye akamshika mkono akamwambia, hii mambo ambayo uko nayo ya kishetani ndio ilinisababisha nikae muda mrefu kabla sijakubali. Lakini mnapokaa pamoja kuna manyonge mengi unagundua kwa mwenzako. Ulipomwoa alikuwa ni malaika, lakini mnapoendelea kuishi ndio unaona ushetani unaonekana ndani yake. Na huo ushetani ndio unatakana uvumilie ili umalize. Bwana mmoja, yeye na mke wake walikuwa si Wakristo, wala walikuwa hawaamini. Na mama ilifikia wakati akamchukia huyu bwana sana, akataka waachane. Lakini huyu bwana siku moja alikutana na Yesu akaokoka. Na alipookoka akanunua Biblia. Lakini mama alikuwa anachukia sana hiyo Biblia. Lakini huyu bwana akawa anasoma Biblia yake wakati mama amelala. Na akienda kuomba anapiga magoti kando ya kitanda mahali mke wake amelala. Na alivumilia na kuomba Mungu. Siku moja mama akasema, huyu Yesu ambaye amemwokoa mume wangu na mimi namuhitaji. Maana tangu apatane na Yesu maisha yake yamebadilika, sauti imebadilika, ndoto zake zimebadilika, hata kazi zake zimebadilika. Kama una Yesu na mwenzako haoni mabadiliko yoyote, huyo ni Yesu wa bandia, si Yesu wa kweli. Maana Yesu wa kweli anabadilisha mambo yanakuwa tofauti. Sauti yako inabadilika. Kama ulikuwa unasema pumbavu wewe, unasema mpendwa wewe. Yaani maneno yako yanabadilika, mawazo yako yanabadilika. Najua huko Taita watu wakiwa wanachukiana na mtu amejikwaa au ameumia kidole cha mguu, yule ambaye anachukia anasema kwa Kitaita nchakoni. Yaani ni vyema sana hiyo imefanyika, maana unamsumbua sana, sasa umepatiwa adhabu na Mungu mwenyewe. Lakini sasa mtu akiokoka, badala ya kusema ndio ndio hiyo imefanyika, usikie uchungu vile unasema sema, unamwambia pana, pole pole, Mpenzi pole, darling pole sana. Yaani lugha yako imebadilika kwa sababu uvumilivu ni umuhimu sana katika maisha ya ndoa. Ujifundishe kuvumilia, maana mvumilivu hula matunda mazuri, asiyevumilia hula matunda ambayo hayako tayari. Huko kwetu watu wengine wamekosa kuvumilia, wanaharibu mazao. Unajua hapa kwenu pia najua mnalima mahindi. Mnalima mahindi? Mnalima mahindi? Sasa mahindi yakianza kubeba kidogo tu, kuna wakulima wengine wanaingiza kucha waangalie huko ndani na wanazidi kuharibu, maana wamekosa utulivu. Lakini agano pia ni kama mwavuli. Agano ni kama mwavuli wa kukulinda wewe. Pole sana, huu mwavuli kwa special kidogo. Hata ndoa zetu zinatakana ziwe very special, si zinafunguliwa funguliwa kila wakati. Pana watu wawe na shida kufungua ndoa zetu, maana zimefungwa zikafungika kabisa kabisa. Sasa agano ni kama mwavuli. Mvua ikiwa inanyesha, unafungua mwavuli wako, unakukinga usinyeshewe. Mwavuli hautasimamisha mvua, lakini unatulinda tusinyeshewe. Tunapofanya agano na tudumishe hiyo agano, ni kama tunajiwekea kinga, maana mwenzako atakulinda na wewe utamlinda, na mtakaa maisha ya ulinzi uliothibiti, maana mko chini ya kivuli ambacho tunakiita agano. This is a covenant. A covenant covers you from painful experience. A covenant covers you from many circumstances. Na tukiwa katika agano, basi tunakuwa watu tofauti. Tunalindwa na sheria za maagano, maana maagano yako na sheria. Ukiondoa mwavuli unanyeshewa, ukishikilia vizuri hamtanyeshewa, na nyote mnashikilia hapa pamoja, kwa sababu hamtanyeshewa. Na mkiwa ndani ya agano, basi mnakaa karibu, maana ukijitenga na mwenzako basi unanyeshewa. Bwana mmoja alijenga nyumba mpya kama vile nyinyi mnajenga sana, na alipojenga akaishi na mke wake kwa bedroom nzuri sana, lakini akagundua kwa ile bedroom kuna crack, kuna ufa. Akawa hapendezwi na ile crack, akatafuta fundi mzuri, akaja akatengeneza ile crack. Lakini baada ya muda mfupi tena crack ikarudi. Akaita yule yule fundi akamwambia crack imerudi. Akaambiwa sasa nitaitengeneza. Akaitengeneza. Lakini baada ya siku 40 crack ikarudi kubwa zaidi. Akasema lazima nitafute mtaalamu ambaye ni injinia wa ujenzi aje aangalie kuna shida gani. Basi yule bwana alichunguza ile crack, akaichunguza kwa makini. Baadaye akamwangalia, anaangalia crack, anamwangalia, anaangalia crack.
Na anatabasamu. Akamuuliza, kwani kuna nini? Akamwambia, hii crack ni symptom tu ya matatizo makubwa zaidi. Kwa hivyo wewe umekuwa ukipambana na symptom, umekuwa bado hujatengeneza ile shida iliyoko. Hii shida iko chini ya msingi, ile foundation ndio kuna matatizo, na isiporekebishwa huko chini, basi utaendelea kuwa na shida. Salimie mwenzako, muulize ndoa yako iko na crack gani? Yeah. Maagano yanapoharibika, ahadi zinapovunjwa, watu wanapokosa kujitoa katika ndoa, inasababisha cracks katika ndoa. Na wakati mwingine mnatatua symptoms. Unaumwa na kichwa, unaumwa na mgongo, lakini kumbe ni dalili ya matatizo fulani. Usipotatua hayo matatizo mapema, yatasababisha kifo, yatasababisha organs za mwili zipate majeruhi. Lazima ujifundishe kutatua hayo matatizo mapema. Hii agano Mungu anatuambia kwa Kiingereza na kwa kithiolojia inaitwa transcendent, yaani imetoka juu. Hii agano ya ndoa ni ya kutoka kwa Mungu, si kama ile ya siasa, si kama ile agano unatoa wakati unatawazwa kuwa wakili au advocate, si ile unapewa wakati unakuwa mchungaji. Hii ni tofauti sana, iko very special, inatoka kwa Mungu. Inatufanya sisi katika ndoa tuwe nafsi, na tunapotembea duniani tunakuwa nafsi ya Mungu. Watu wanatakana waone nafsi ya Mungu unapokuwa katika ndoa. Kama watu hawaoni nafsi ya Mungu, basi hiyo ndoa haikuungamanishwa na Mungu. Shetani ndo alihusika. Inatakikana vigilance. Ukitembea barabarani watu waseme that is the image of God. Andrew, ukitembea kwa boma, vigilance aseme that is the image of God. Yaani unakuwa kioo cha watu kumwona Mungu, kwa sababu maisha unayoishi pamoja na mwenzako, ahadi unazoweka, kujitoa unavyojitoa na yote mengine, watu wanaona the image of God. Kwa hivyo tunapotembea, tunapozungumza, tunapofikiria, tunapowaza, basi iwe ni nafsi ya Mungu inaonekana. Unajua, unatembea na hali zako. Ukija Taita bado wewe ni wewe. Siku moja watu wawili walikuwa na hama kutoka kwa vijiji vyao waelekee mjini. Walinunua plot, kila mmoja alinunua plot mjini, anahamia huko. Sasa wakifika lango la mji, wanakutana na mzee mwenye hekima. Unamuuliza maswali na anakujibu. Wa kwanza alimuuliza yule mzee mwenye hekima, mzee, ninahamia hapa kwa mji, watu hapa wako namna gani, wanaishi namna gani? Alafu mzee anamwambia, mahali umetoka watu walikuwa wanaishi namna gani? Huko natoka watu ni wabaya. Ukiwacha kitu chako ovyo kinaenda. Ukiwacha mlango hujafunga wanaingia wanachukua vitu vyako. Tena watu wakorofi, watu hawapendani, watu wenye chuki nyingi.
Mzee mwenye hekima akamwambia, basi umesema vizuri, hapa utashuhudia zaidi ya hayo. Sasa mtu wa pili akaja akamuuliza mzee, nahamia kwa huu mji, sijui watu hapa wanaishi namna gani na wako aina gani. Akaambiwa, huko unakotoka watu wako namna gani? Hapo natoka watu ni wazuri, wenye upendo. Ai, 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 ai. Hata ukiangusha simu yako hapo nje, wanaichukua na kurudishia, na kwambia simu yako ndio hii ulisahau. Watu ni wazuri. Akaambia basi hata hapa utashuhudia zaidi ya hayo. Sasa hawa watu wawili wakaingia kuishi kwa vijiji. Yule wa kwanza alishuhudia mambo mazito magumu. Alishuhudia watu wana chuki nyingi, watu ni wezi sana. Yule wa pili alishuhudia favor, alipata favor kutoka kwa Mungu, anapendwa na kila mtu. Ile mnasema kupendwa bure bila chochote. Vitu vyake akiwacha nje vinakusanywa, vinawekwa vizuri na majirani, anapewa jioni. Nguo zake akiosha ameacha nje, mvua ikianza kunyesha zinatolewa, zinawekwa vizuri. Akirudi anaambiwa nguo hizi mvua ilikuwa inanyesha tukatoa. Imekuwaje watu wawili katika kijiji kimoja wanashuhudia mambo tofauti? Ni kwa sababu ya ile image au nafsi ambayo unaishi nayo. Kuna watu wana maadui wengi kila mahali. Huo uadui haujaletwa na mtu, wewe mwenyewe ndio unaleta uadui. Salimia mwenyewe, salimia mwenzako, mwambie wewe ndio unaleta maadui na wewe ndio unaleta marafiki. Sasa ukisikia mtu amesimama anasema, yaani mke wangu ananichukia sana, yeye mwenyewe ampendi mke wake. Yeah. How do you expect to hate your wife and your wife loves you? Yaani huyu mama ana respond kulingana na kile kiko ndani yako. Kama unataka mambo sasa yawe tofauti, lazima useme Mungu, sasa nataka kuishi na nafsi yako. Nataka nafsi yako Mungu ionekane kwa maisha yangu, ili watu wakikutana na mimi waseme wamekutana na Mungu. Lakini wasikutane na mimi alafu waseme wamekutana na shetani. Lazima utatoroka kama ni shetani. We utakubali kusalimiana na shetani na unamuona anakuja? Lazima utatoroka. Lakini je, utatoroka nafsi ya Mungu na anakuja? Utafurahia. Kwa hivyo wanaume, ukiona mke wako unakuja nyumbani na ulimwona ndio yule nje anatoroka, anajificha, usimwone, ujue kuna shetani ndani yako. Au wewe baba, mke wako anakuja na unajificha, wewe mama ujue haoni, wewe bwana haoni nafsi ya Mungu ndani yako. Ile agano imeharibika. Badala tuwe na existence of God, we have existence of the devil. Hebu jaribu kufunga macho kidogo. Maisha ya ndoa ni agano. Is a covenant which has a promise, which has a sacrifice, which has rules, which has consequences. Agano ni kama mwavuli unatuficha. Agano ni kukubali kushuka chini kwa foundation na kutengeneza msingi sawasawa ili tusiwe na crack. Jaribu kujiombea na ndoa yako. Unataka uwe na ndoa, a marriage that is functioning, not a marriage that is disabled, not functioning. Jaribu kumwomba Mungu kwamba ndoa yako iwe very special, iwe nzuri, isababishe watu wamuone Mungu katika maisha yenu, na crack yoyote isipatikane katika makao yenu. Jaribu kumwombea aliyokaa karibu na wewe, anashuhudia miaka 50 ya ndoa ya Andrew na Vigilance, lakini yake imejaa nyufa na cracks nyingi. Agano lilivunjika zamani. They are only existing. They are not living in marriage. They are existing, only existing. No life, no growth, no hope, no love. It's an empty shell. Muombee sana. Leo anaweza kupata mafunuo mapya na akaanza kuishi tofauti, ili watu wamuone yeye Mungu katika maisha yake. Sasa jirudie wewe mwenyewe, jaribu kujiombea, umwambie Mungu, nimekosa kwa njia nyingi, nimeharibu maagano, nimekosa subira na utulivu, nimekosa uvumilivu. Bwana unipe hayo. Nimevunja sheria za maagano na ahadi za maagano. Bwana usinipige na mkono wako, lakini Bwana unishike na uniinue na kuniongoza ili ndoa yangu isimame. Unapofunga macho, tunatamani kukuombea. Kuja kutoka hapa, kutoka Taita bila kuwaombea, hata kuwa tumefanya kazi ya sawa. Unahisi kwa moyo wako unahitaji nafsi ya Mungu itembee na wewe popote uendapo, ili mambo yote utakayoyafanya basi watu waone nafsi ya Mungu, so that people see the image of God in you. People see the power of God in you. People see the perfection of the Creator in you. Na kazi ya uumbaji inaendelea kwa maisha yako. Kuna mengi bado hujashuhudia. Nyosha mkono, nataka kukuombea. You have disappointed others. You have caused pain to others. You have become destructive to the lives of others. God wants to restore his image in you. God is creating you afresh. He is renewing the covenant which you made many years ago. Mwenyezi Mungu, tazama hawa ni watoto wako, wamenyosha mikono, unawajua mawazo yao na nia zao, unajua uchungu wao na maisha yao yote.
Bwana, sasa wanafanya upya maagano uliyoyafanya na maisha yao, walioyafanya na wenzi wao. Bwana, uwasaidie jinsi Yesu Kristo ulikuja msalabani na ukafanya upya maagano. Ndio maana tunahubiri habari za agano jipya, maana kwa kifo chako tumepata agano jipya. Wabariki watoto wako na tunawaombea wote kwa Yesu Kristo mkombozi wetu.